One term, apende asipende, na tunataka kuhakikisha ya kwamba hii ni injili inaenda kutangazia Wakenya wote dunia mzima. Ruto atupeleki Sugoi. Ruto lazima tutahakikisha amehama Kenya. Ruto lazima. Ruto amechukua pesa zetu kama ya Wakenya, ananunua nayo ardhi, ananunua shamba kwenye nchi zingine nje ya Kenya. Sasa ameona ya kwamba hizo nchi zingine ndio ni muhimu kushinda nchi yetu ya Kenya. So Ruto, mimi nataka uhame Kenya with immediate effect. Reasons number one, Ruto ni mdanganyifu. Ruto, nataka kukukumbusha ya kwamba wale machief na assistant chief wenye uliwaahidi ya kwamba utawapatia tablets bado wanaongoja, uliwadanganya. Ruto, nataka kukukumbusha ya kwamba pale Kisii tarehe 24 mwezi wa 3 2024 uliwaahidi ya kwamba baada ya miezi 6 utawapatia airport. Wakisii bado wanatarajia na wanaongojea hiyo airport yao. Ruto, nakukumbusha 2022 wakati ulikuwa una campaign, wewe mwenyewe ulituambia ya kwamba immediately you shall be sworn in as the President of Republic of Kenya, baada ya miezi 6 tutapata gasi ya 300. Ruto, bado tunangojea gasi yetu ya 300. Wewe ni mdanganyifu. One term, one term, one term, one term. Number two, education sector. Ruto has failed Kenyans in terms of education. How? University funding model system imefail, imefail, imefail kabisa. Na saa hii vile tunaongea, Ruto anasema ya kwamba ati wanafunzi wenye wanaenda kuenda kwa the next intake, hii ongoing intake yenye inakuja, ya kwamba watakuwa wanapata pesa kupitia HELB, na hiyo loan ya HELB ameongeza interest rate from 4% to 12% over taxation. Ruto, unatuumiza. Hiyo inamaanisha ya kwamba in the next 5 years over 200,000 students that are going to join university this year, during the time that they will be graduating, watakuwa wanadaiwa deni ya milioni 4 and above. Sasa wewe ndio umemaliza kazi, umemaliza university na Kenya inakudaisha 4 million plus. Ha? Na hata ukitafuta kazi unaambiwa ati hakuna kazi, ukuje na experience ya 5 years, sijui 10 years. Kwani experience ni maembe inachunwa juu ya miti? So Ruto, wewe ukirudi kwa ofisi kama president next year, ina maana ya kwamba watoto wetu wenye wanatoka from poor families, they will not be at a position to join universities. Something very terrible. Hatuwezi kubali mambo kama hayo. Number three, health sector. Ruto has also failed us. Mnasema ati SHA inafanya. Kama SHA inafanya, mbona SHA iko na deni ya counties? Homa Bay County 390.9 million. SHA inafaa ipewe Homa Bay County. Siaya County 271.3 million. SHA inafaa ipewe Siaya County. Kisumu County sijui ni milioni ngapi. Nakuru County 2.31 billion yenye SHA inafaa ipeane pale na Nairobi County, Nakuru County, Mombasa County, bwana, kila county SHA iko na deni yao, na mnatuambia ati SHA inafanya. Na hii SHA, Ruto amepanga mikakati ya kuibia Wakenya kupitia SHA. Kuna 2% during the facilitation ya funding wanakata 2%.
Mpaka mahospitali ya Kenya wamejam, wakaenda kotini, wakafile petition, wanataka kujua hiyo 2% yenye SHA inakata inapelekwa wapi. Wanadanganywa ati hiyo inasaidia kuoperate system. Haisaidii kuoperate system. Tunajua hiyo ni pesa Ruto anaweka kwa mfuko yake. Hapo kwa SHA, Ruto ashaweka 2% penalty for late payment. Ati ukisubscribe SHA late unapigwa penalty ya 2%. Ruto anatuumiza through overtaxation. High cost of living. High cost of living. Bwana Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga during Sufuria movement, hapo ndio bei ya unga ili reduce. Apart from that, tuambie ni nini bei yake ishakuja chini tangu Raila Amolo Odinga kufa? Ha? Na angepigania hiyo, haingerudishwa chini. So high cost of living, Ruto one term. Number four. Number four, overtaxation. Overtaxation. Ruto is taxing us too much. Bwana, hapana. Ruto, mimi nakwambia, wacha kuoperate Kenya kama mama mboga operating a kibanda bwana. Kenya sio kibanda ya mama mboga. We want a system that will deliver, and that is why we are saying that we have to ensure, and I want to tell Kenyans from top and the highest top of the mountains down to the deepest valleys, alongside the lakes and rivers, from the oceans and the swamps. Nataka kuambia Wakenya wote dunia mzima, tafadhali tuchukue kura na 2027 August 10, tutokeni nje in good numbers. We line up, we tell Ruto bye. Asante.